Chochote, hamna kitu. Alafu akaisha kusema tudhibiti vijana ambao wanaitwa si jina gani, kila jina alikuwa analijua ni Gen Z. Tuwadhibiti wasiongeongee, wasichongolee midomo sana, tuwadhibiti, tuwapige mikoma. Sasa wapige mikoma alafu wewe unaweza maka wapige mikoma ni kichwa maji, hujui chochote, yaani ni sifuri, hujui chochote kuhusiana na nchi yako. Unaweza ukaimagine jamani, tumefikia hatua ambayo ni mbovu, mbaya, mbovu, mbaya, mbovu, haijawahi kutokea. Jamani, naomba yangu yalikuwa ni hayo, naomba nishuke, siko eneo salama sana. Asante sana.
Jamani, nawakumbusheni wabunge wote, watu wote ambao mko hapa, nyie wote ni wabunge. Kwa hiyo nawakumbusheni tu tushirikianeni, kila mtu kutap tap screen hapo live na ganda ganda, ndio maana mnaona watu wakiwa huko juu wakiongea sometimes wanaganda wanaganda ganda hivi. Kwa hiyo tuendeleeni kushirikiana kutap tap, gonga gonga kioo cha simu yako hichi. Yaani kadri unavyokuwa unagonga gonga hapo ndo unakuwa unatoa ushirikiano ku tap tap, unaiweka live kuwa hai. Tuma makopakopa kwa wingi, gonga gonga. Na pia kama ingekuwa vyema, kama itakuwa vyema kwa ajili ya uzalendo na wapenda haki wote, hiyo nani ambayo inapita hapo chini unaweza ukatuma hiyo, inasaidia kuweka live kuwa hai. Hiyo hatimia hivyo vizawadi zawadi vigift hivyo unaweza ukatoa tu hivi. Unaweza ukatoa tu hapo tap tap screen to share live, tuendeleeni hivyo hivyo. Niwakumbusheni tu baada ya Cheka Nao kuongea nitakuja na taarifa kwa wale ambao walikuwa hawajasikia, wale ambao ni wageni waliofika muda si mrefu. Nitakuja na taarifa, nitatoa taarifa ya kuhusu chanzo itakuwa ni taarifa ya kuhusu chanzo cha marehemu James Temba, yule mjomba wake na Temba msanii. Kwa hiyo baada ya watu wote kuongea hapa, nitaanza kutoa ile taarifa kwa wale watu ambao ni wageni hawakuwepo na hawajasikia. Nitaanza kutoa ile taarifa ya chanzo cha kifo cha Temba yule aliyeokotwa akiwa amekatwa kichwa. Ili watu wengine ambao hawakuwepo na hawakusikia wasikie na wafahamu chanzo cha kifo cha James Temba. James Temba yule ambaye aliokotwa juzi kwenye mto Msimbazi akiwa amekatwa kichwa. Chanzo cha kifo chake kinasikitisha sana jamani, kinasikitisha sana. Kwa hiyo nadhani hata nyie mkisikia mtahuzunika sana. Kuna mambo mengi yanaendelea sana mambo mabaya na kikatili yanaendelea sana kwenye hili taifa. Kwa hiyo nitakuja na hiyo taarifa. Naomba nimkaribishe Cheka Nao. Karibu Cheka Nao.
Yuko sehemu salama, ameandika hapa chini. Mpe Chande.
Yuko sehemu salama. Basi nani ambaye hajaongea? Hajaongea. Ushinde, hebu ongea kidogo alafu baadaye mimi nita
Chande hajaongea. Chande.
Chande. Chande mkuu. Chande karibu. Chande mkuu karibu. Fungua mic yako. Chande mkuu. Naona kama Chande hayupo karibu eh. Okay. Kati yenu hapo kuna mtu ambaye angependa kuongea kabla sijaanza kutoa hiyo taarifa hiyo? Au nadhani alipanda kwa bahati mbaya, ni mimi tu nimempandisha, lakini nakumbuka alituma nani request, hata mic yake mimi ndio nimemute. Mic yake mimi ndio niliye mute. Kwa hiyo nadhani alituma kwenye kutaptap, alituma request bahati mbaya. Huyu namfahamu huyu, mchana alipanda akapiga nani, akapiga nondo. Kwa hiyo nadhani akiwa vizuri, akiwa sehemu nzuri atapanda tena. Haya jamani, haya. Sasa hebu kama hakuna mtu ambaye angependa kuchangia kuongea chochote, basi mimi naweza nikaanza kutoa ile taarifa ile ambao kuwepo waisikie. Kama mnaniruhusu wachangiaji ambao mko huko juu na watu wote ambao mko hapo chini, mnaweza mkaandika hapo chini kwamba niendelee. Na pia kama upo chini hapo na ungetamani kupanda juu utoe mchango wowote au kuongea chochote, unaweza ukatuma request, na ukishatuma request Kuna request nyingi zimetumwa hapa. Sasa mimi nashindwa kuelewa aliyetuma bahati mbaya akiwa na tap tap ni yupi na yupi aliyotuma akiwa anataka kupanda kuchangia. Umeona eh? Kuchangia au kuongea. Kwa hiyo kama umetuma request ili upande uongee, unaweza ukaandika hapa chini kwamba nipandishe. Andika hapa chini nipandishe. Kama unataka kupanda afu uchangie, utaandika hapo chini nipandishe. Maana wengi wametuma request hapa. Sasa wengi nadhani wanatuma kwa bahati mbaya, yani wakiwa wana tap tap wanajikuta wamebonyeza request. Kwa hiyo kama umetuma request na unatamani kupandisha huko juu uchangie chochote au uongee chochote, utaandika nipandishe. Asante Tito, nimekupandisha. Mwingine ambaye angetamani kupanda achangie kitu, andika hapo chini hapo nipandishe hapo. Sawa, ukiwa tayari utaandika hapo na moderator watakupandisha. Sasa basi Tito nimekupandisha, hujapanda bado? Tito nimekupandisha.
Yupo juu.
Sawa sawa. Sasa Tito, ungependa uchangie kwanza kabla sijatoa taarifa au nitoe taarifa kwanza ndio utachangia baadaye? Utaongea baadaye.
Endelea kwa sababu nilikuwepo hapa nimechangia, nitarudi tena. Endelea kwanza.
Okay, sawa sawa, hamna shida. Sasa jamani, kwa wale watu ambao wote ambao mko hapa, wale wanaomfahamu nadhani wote mnamfahamu yule marehemu James aliyookotwa juzi Mto Msimbazi akiwa amekufa. Ile maiti ambayo iliokotwa juzi Mto Msimbazi ikiwa imekufa, wakati huo ikiwa imekatwa kichwa, yani haina kichwa. Ile maiti ambayo iliokotwa juzi Mto Msimbazi, nadhani watu wote mnamkumbuka na zile taarifa mliziona. Zile taarifa mliziona. Yule maiti bwana James anaitwa James, jina lake anaitwa James. Jina la ubini ndo sijalipata vizuri, lakini jina ambalo mpaka sasa hivi watu wengi wanalifahamu anaitwa James Temba. Yule marehemu aliyokufa aliokotwa juzi Mto Msimbazi akiwa amekufa huku akiwa amekatwa kichwa. Sasa basi taarifa za mpenyezeo, msemo Bimsumi za kupenyezewa, japokuwa mimi taarifa ambazo zimepenyezewa zina uhakika wa 100 wa 99%. Uhakika wake ni 99%. Sasa yule James bwana, cha kwanza kabisa James alikuwa ni kijana ambaye ni mdogo, alafu alikuwa ni mwanafunzi. James alikuwa ni mwanafunzi wa chuo kimoja kipo Dar es Salaam kinaitwa IFM. James alikuwa anasoma chuo cha IFM na alikuwa yupo mwaka wa kwanza James. James alikuwa yupo mwaka wa kwanza na alikuwa anasoma IFM. Sasa James kwa watu wa taarifa wa watu wake wa ndani wanasema James alikuwa ni mtaalamu wa IT, computer technology.
Wale sio wabunge, wale ni wachezaji tu wa kamari huko. Lakini angalia leo eti na wenyewe ni waheshimiwa. Angalia nyie mliosoma wangapi, mna madigirii wengine. Kuna mmoja nimemwona anahojiwa siku moja, ana digrii anauza vile vimishkaki vya kuchoma choma vile, ana digrii amesoma si chuo kikuu, anauza nyama vile vimishkaki. Sasa huyo, hebu jiulize, huo muda aliochukua wote kusoma, angekuwa na majeruba huyo saizi angekuwa wapi? Sasa angekuwa amepiga hatua sore. Sasa hii serikali tuendeleeni kuisagia kunguni, haifai kabisa kuwepo madarakani. Serikali inaua tu watu. Leo tumefikia stage tunazikana bila vichwa, alafu mnasema kwamba mnaongozwa na nchi. Mtu anazikwa bila kichwa, alafu wengine mnashangilia Drogba kaja. Hebu fikiria, watu tuna majonzi, kuna mtu kakatwa kichwa, mnaenda kushangilia Drogba. Nchi zingine raia mmoja akifa kwa maumivu ya namna ile, maana yule kafa kifo cha ajabu, ilitakiwa nchi ishtuke. Mtu katolewa kichwa, na katolewa kichwa kwa sababu gani? Katekwa. Tumeona wakati anatekwa, alafu anapotea, anarudishwa hana kichwa. Alafu mtu anaitwa kutuletea Drogba sijui manunu. Unatuletea manunu wa nini sisi mtu katolewa kichwa? Alafu na nyie wananchi mnashangilia. Hawa sijui nini nini. Hapana. Saizi tukataeni ujinga huo. Mmemsikiliza leo nani? Nani ule Pasco Mayalla? Pasco Mayalla kaongea. Anasema hata kwenye tume ile ya Jaji Chande wamenyimwa nafasi.
Wamenyimwa nafasi. Waandishi wa habari wenye maswali ya moto wamenyimwa nafasi. Sasa hiyo ni nchi gani? Yaani inataka mteremko tu, yani iwe inawekewa tiki tu, tiki tu. Nchi gani kama hiyo? Unadhani kutakuwa na maendeleo? Sahauni maendeleo, msahau. Utakuta watu wanajilinganisha eti Tanzania na Kenya. Mnalinganisha Tanzania na Kenya, sahauni. Hauwezi ukalinganisha kabisa. Hata sisi tunaokaa nje huku, huwezi hata ukiulizwa unatoka nchi gani, ukimwambia Tanzania hajui kitu. Sasa wewe buju. Lakini Kenya akisema tu mimi natoka Kenya, katoto wote kadogo ka kizungu kanajua. Mimi naweza nikatabika kweli kumuelewesha yule mtu kwamba natoka Tanzania. Nisipoanza kusema wewe unaijua Kilimanjaro? Hebu jiulize huo muda wote tunapoteza. Unaijua Kilimanjaro? Unaijua Serengeti? Yaani tunapata shida. Mwisho najikuta naanza kuimba sasa. Hakuna matata. Hapo ndio ndiye. Angalia nchi inatambulishwa kwa sentensi zote hizo. Nchi gani hiyo? Eh? Nchi gani kama unasoma imla? Eh? Mtu umeulizwa tu, mtu nimemuuliza tu natoka Tanzania. Yaani kumuelewesha mpaka niimbe hakuna matata. Hiyo si hata tunaweza tukacheka kwa mashine. Hebu jiulize. Alafu tunalinga nini? Yaani ni ujinga. Ukiona hivyo ujue tuko mabumunda kabisa. Zanzibar inajulikana tofauti hata na kwetu. Lakini hebu angalia, hawajawahi hata kusema hivi, kwa nini sisi nchi yetu iko hivi? Yanakula hela tu, yanakula pesa tu, kila siku mabilioni mabilioni yanaondoka tu, alafu wanacheka. Tukianza kusema unaitukana serikali. Mtu kaiba bilioni 151, ninaitukana serikali kweli? Eh? Ninaitukana serikali kweli? Mtu tena sio mimi niliyosema ameiba, mliomteua nyie. Bwichere anasema kabisa, kampuni hii imeiba bilioni kadhaa, huyu hapa kaiba bilioni kadhaa hapa hivi. Alafu sisi tunaokuja hapa tunaanza kuyasema yale madeni yakamateni, yanachochea nchi, yakamateni, yanatukana. Nani ameshawahi kumeshakuta hapa tunaongea eti kumanyoko nani nani nani? Tangu lini tunaongeaga hivyo sisi hapa? Hayo malugha yanayoongelewa hivyo hawa wakamati ala wawashushi live zao. Si mnawajua wanaongeaga matusi mwendo mdundo. Nani ameshaona live yao inashushwa? Kuna live humu ni matusi kwenda mbele tena ya wazi mpaka na nguo wanavua, lakini hawashushwi, hawaonywi. Lakini sisi tunaojadili hapa kwamba wakina fulani wameiba bilioni 100, shusha, yapige, yacharaze bakora. Sasa nchi gani kama hiyo? Hebu fikirieni, hata nyinyi fikirieni, tunaposema kwamba CCM wanatoa milioni 200 akauliwe mtu Kenya, milioni 200 akauliwe mtu Kenya, wakati kuna madaraja kule Manyara kule watoto hawawezi kuvuka, limewekwa daraja la mamitimiti na makamba. Milioni 100 mkiwapelekea kule wakatengeneza daraja, si bora hata mmewasaidia wasidumbukie? Mnatoa milioni 200 akauliwe mtu eti kwa sababu mama asisemwe, madeni yasitamkwe. Hiyo nchi itaendelea? Leo mmemsikia rais sijui wa Namibia huko kamaliza madeni yote, sisi la kwetu limeongezeka. Mimi nilikuwa nadhania ni bilioni 100, trilioni 110. Nimemsikia Madereka anasema kumbe ni trilioni 119. Nikasema he, hao wanatumiaje hela hawa? He? Trilioni 119 wakati mwaka 2025 tulikuwa tunadaiwa trilioni 107. Hizi zimekweja vipi hizi 12? Ina maana kampeni pesa waliotumia waliovuja na kununua hayo mabunduki, kununua yale magari ya mabunduki na manini, angalieni pesa walivyotumia. Gharama hizo zimetumikaje? Si ndio kwenye kipindi ka uchaguzi tu kununua yale magari yale ya Columbia kama ya kijeshi, mazogo yote, ili wabaki madarakani, ili wabaki madarakani. Na hivi tunavyoongea sisi, zile ukiongea mambo ambayo yanawauma sana, mtafuteni mumuue huyo. Hawajui kama tuko milioni 70, hawajui kama tuko milioni 70. Walimpoteza nani Mdude. Zamani alikuwaga anaongea Mdude maruga kama haya tunaongea sisi, mnakumbuka alikuwaga yeye peke yake kipindi kile Yeswa tunapiga piga no reform, Mdude ndio alikuwaga anapiga peke yake haya ya hivi haya. Samia Mdude peke yake ndio alikuwa anapiga malugha ya mamlaka hivi. Haya sasa Wamemuondoa Mdude. Maana nikiingia Instagram makina Mdude ni wengi, yani wakutupa. Fikirieni sasa na nyinyi wa Tanzania, mmetengeneza wakina Mdude wengi kweli kweli. Sasa kila mtu ni Mdude humu kwenye TikTok. Mpaka leo mabinti wanafanya challenge ya manyimbo ambao wanajua sasa akikamatwa anaenda kufungwa, lakini wanaweka challenge. Juzi yule askari kakamata vijana 37 wanafanya challenge tu hao eti ya huo wimbo. 37 amewakamata. Wakati anayefanywa challenge ni kweli kafanya vile. Sisi wa Tanzania ni Waarabu sisi. Kwa nini asifanyiwe challenge? We Chande na mwenzako mnasema kwamba picha zote mnazoziona za mauaji ni za Gaza. Gaza kule Kigogo wanakaa Waarabu. Hizi mijini tulivyokuwa tunaona watu ni Waarabu wale. Unatamka kabisa na una miaka karibia 70 kwamba msione hizi ni watu wa Gaza. Afadhali kungekuwa kuna sehemu kuna Waarabu kwenye Dar es Salaam wengi, hakuna. Uongo ulio zaidi. Mpaka saizi mabunge ya manchi mengine wanaanza kudiskasi tume yao. Wanaiona tume haifai kabisa. Alafu wao sisi tukijadili kwenye mitandao wanakuja kutupiga sisi. Yale mazungu yanayojadili hawayagusi. Hivi kwa mfano wale wabunge wa jana wa Marekani, si walikuwa wanapiga nondo wale? Wanapishana nini na sisi? Si walikuwa wanapiga nondo hizi hizi? Eh? Kwa nini sisi tu ndio tunapigwa? Jana wale wa Marekani walikuwa wanapiga nondo, kwani hamna mabalozi kule? Si waende na wenyewe wakawapige kule, wawakamate. Aya, Ujerumani wamepiga nondo tena, jamaa limepiga nondo mpaka likasema mwachieni Tundu Lissu, limepiga nondo Ujerumani huko. Ujerumani jana. Aya, nondo zinapigwa saizi na wazungu. Lakini sisi tu ngozi nyeusi tukipiga nondo, mnachafua nchi. Waendee wa Marekani waliopiga nondo jana, wawaambie wamechafua nchi. Mbona hawawagusi? Hawawagusi. Jana watu wanaongea, huyu hapa balozi wa Sweden leo, huyu mwanamke anapiga nondo kweli kweli, tena kapiga za mshono, na yule mwandishi ametafsiri pale kwa Kiswahili. Akiongea anaweka maneno chini. Nondo kweli kweli ukiiona ile. Anasema kwamba tumeenda mpaka kwenye nani? Benki ya Dunia. Tumeongea nao. Kwa hiyo ujue kabisa saizi hela hawa hawapati. Ndio maana saizi kila mnaposikia amechukua Mwarabu, amechukua Mwarabu. Kwa sababu gani? Ndio wamebaki hao. Hao ndio wamebaki. Nani saizi anakuja mzungu? Yale mahela ya bure yale, sijui choo hiki kimejengwa kwa hisani ya Sweden, hawapati tena hayo. Hizo hivyo havipo tena. Haya mahela ya kujinyakulia saizi hayapo tena. Hayapo. Si ulimsikia mpaka juzi amesema amepunguza msafara wa magari. Kwa sababu alikuwa analetewa mahela ya bure. Ndio maana amepunguza msafara. Kwani unadhani alikuwa anataka kupunguza? Kapunguza kwa sababu hela imeisha. Tutaenda hivyo hivyo mpaka zitabaki gari mbili. Zitamweskoti mbili. Namaliza, tusikilizane jamani. Tusiache kupiga nondo. Kila sekta ijigawe. Wa kuandika mabarua kwenda kwenye mabalozi, andikeni. Tuko pazuri. Bado tunauliwa. Chukueni ile picha ya kile kichwa kilichokatwa, tumeni. Nyie mnaotuma mabarua humo kwa mabalozi, tumeni kile kichwa. Yule aliyekatwa kichwa, pelekeni. Bado tunatekwa na kukatwa vichwa, pelekeni. Yaani saizi ni kuparalyze. Pelekeni hizo zote huko kwa mabalozi, vitengo vyenu tuma. Alafu na kwa yule nani wa chama cha mpira cha Afrika yule Motsepe sijui. Pelekeni mizigo ya kutosha pale. Hatutaki maafcon. Pelekeni pale. Mwambieni kabisa, unaona bado watu wanakata vichwa. Na yani pelekeni tu paralyze kila sehemu ili hao watu wanyoke. Sisi lengo letu hapa jamani sio kelele. Lengo letu tunahitaji katiba mpya ile ya Warioba. Ndicho kinachotuumiza. Hawa watu tukipata katiba mpya watanyooka wote, wote watanyooka. Hivi kiburi kinachowapa, kwa sababu rais wa Tanzania ni Mungu, ni Mungu mtu. Hii ndio inayosababisha yote. Rais wa Tanzania ni kama Mungu. Ukishaona kiongozi wa nchi anasema kwamba muue Twaha, muache Sama hai, muue Sama, ukishaona rais amefikia stage hiyo, hakuna nchi, hakuna nchi, hakuna nchi, hakunaga upumbavu. Angalia Kenya, angalieni Kenya. Mmeona yule rais juzi ameongea upuuzi. Angalieni saizi zile clip za Wakenya. Mmeona polisi ameenda kuwapitia, mmeona polisi gani anaenda kuwakamata Wakenya? Tena wanapiga vijiweni.
Mmeona wanakusanywa kama nyumbani? Fanyeni nyumbani muone, wote mtakusanywa. Kwa hiyo tuweni hivyo hivyo, tusiache kupiga nondo. Hizi nondo zimetusaidia sana, ndio maana mnawaona saizi hata wazungu wapo wanaokuja kwenye ma TikTok, wanakaa pembeni, wanasikiliza. Ya mabalozi wanazo namba zao, wanakuja kwenye hii midahalo, wanakuja kwa sababu wanapoenda si mnawaona na wenyewe huwa wanaalikwa kwenye upuuzi wao, si huwa wanaenda. Wakati mwingine wanavutwa kabisa kwenye sura zao tunaziona hazina furaha. Wanakuja kwenye kesi ya Lissu tunawaona. Wewe nadhani wao wanakuja kwenye kesi ya Lissu hawasambazi na wenyewe sumu? Wakitoka pale si wanapeleka na wenyewe kwa bana, kule hamna kabisa, kule demokrasi bado sana, wanapeleka. Kwa hiyo bana, toa mimi ya kwangu ni hayo. Baadaye tutawasiliana tena, nipo
Asante, asante sana Sama.
nitashuka kabisa chini.
Asante sana, nikupongeze sana na nyinyi mmekuwa wapiga nondo wazuri sana na kuna jambo moja watu tunaendelea nalo, watu ambao baada ya kumsikiliza Sama, nyinyi ambao mnasikiliza mpaka sasa, watu ambao wametuma gift mpaka sasa tumepata $5. Kwa hiyo mimi huwa napenda kutangaza kwa sababu kila tarehe 29 ya mwezi wa kila tarehe 29 ya kila mwezi huwa tunakuwa tuna live ya kutoka asubuhi mpaka jioni, na kuna huwa tunaunganisha mitandao yote. Hiyo mitandao yote huwa tunatumia Restream. Restream tunalipa si chini ya dola 42 mpaka dola 50 kwa mitandao yote hiyo Restream, Zoom pamoja na kulipia mitandao yenyewe ili.